Ima umenyanyuka tena? Amemaliza glasi moja hapo. Unanikubali sana? Sasa njoo upige maokoto hapa. Alafu kule kuna migodi kule. Ya wapi? Sasa muone hiyo njia, njoo hapa, chapa hata 10 10 50 hivi. Niwalete? Sio niwalete, nikulete wewe. Makofi kwa Ima. Anakuja kutisha. Mimi ni ndugu yako. Nashukuru sana. Angalau usianguke. Na kila siku. Nashukuru sana.
Yaani unanyoa mno.
Kweli.
Maana ulipoongea tu sauti yako ikaniamsha.
Nikakuamsha. Ulikuwa umelala?
Mizimu ya mabibi na mababu yote ikaamka.
Ulikuwa umelala? Aisee, kwenye ulevi usilale, huwezi jua. Unajua dunia imechafuka.
Niamka mpaka nikakubali.
Sasa
Yaani nakukubali kupitiliza.
kupitiliza, usipitilize.
You are my comedian, mimi nakukubali.
Nashukuru.
Na siku zote nitakukubali. Tili naenda kaburini. Wewe ni mwanangu, nakukubali kwa kipaji chako na kila kitu. Mimi si msukuma mshamba, hata kuongea nashindwa, lakini hamna shida.
Makofi, makofi. Naomba kaketi. Nashukuru sana. Shuka chini. Hiyo angalia pombe zisiende huko chini. Nashukuru sana. Ka enjoy, ka enjoy. Bwana Ima. Safi kabisa. Hana stress. I say, kwanza naomba nimpongeze mbunge wetu hapa Dodoma mjini. Makofi kwake. Mheshimiwa Anthony Mavunde, kazi ni kubwa anayoifanya, ila mimi namuonea wivu sana. Mheshimiwa Mavunde, bunge lipo kwenye jimbo lake. Unajua wale madogo ambao walikuwa wanasoma wanaishi karibu na shule wale. Ndio kama yeye yani. Anaenda anahesabu namba anarudi nyumbani. Safi kabisa. Safi kabisa. Mimi nimesoma shule zetu hizi za Kayumba hizi. Shule za kawaida kabisa, sijasoma zile za melimeli zile. Leo kuna shule zina timekeeper. Sisi shule yetu ina mgonga kengele. Timekeeper na mgonga kengele ni vitu viwili tofauti. Timekeeper kazi yake ku keep time. Kuhakikisha vitu vinaenda na utaratibu. Mgonga kengele ni mkombozi. Kazi yake kukomboa watu kutoka kwenye kifungo cha darasani. Na mgonga kengele kwanza lazima awe na saa tofauti na shule nzima. Inakuwa na calculator hivi. Shule zetu. Sasa usiombe mgonga kengele akawa rafiki yako, afu siku yako akwambia sikia mwanangu leo sijisikii fresh, kapiga yeye kengele. Unaomba mkono unamwambia mwanangu hii siku sitaisahau. Unatoka pale afu darasa inakuwa mbali na kengele. Unapita katikati kama mkombozi hivi. Huku darasa, huku madarasa, we katikati. Unafika kwenye kengele pale, afu tabia ile chuma ukilinyanyua hivi watu wanasikia kwi kwi. Unatoa hivi unasikia shwi. Unasimama huko. Afu upigi moja kwa moja. Unapiga nge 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 kwa pole wote. Shule zetu hizo. Safi kabisa, maisha yanaendelea. Sasa hivi tunachekesha. Tuko tunachekeshana, tuna enjoy. Safi kabisa. Ila Kiingereza muhimu. Narudi tena pale pale, Emmanuel amenikumbusha. Narudi kwenye benki pale. Mimi nishawahi kwenda benki moja, nimefika pale mlinzi akaja kwa ghadhabu. Wewe umeambiwa ukae huku huku unafanya nini? Mimi nikamwambia I'm sorry, I was looking for bulk deposit office. Where is it? Mlinzi akasema, Nancy. Nikamwambia Nancy, njoo tuendelee. Namuita Nancy. Confidence yote kuisha. Asi kwa nini sisi hohehahe? Angalia form za benki zile tunazojaza sisi hohehahe. Sijui kwa nini kuandika 200,000 au 100,000 haitutoshi mpaka tuweke only au neno tu. Yaani 200,000 tu. Yaani maana yake ikizidi sio juu yangu mimi.
Mimi naweka 200,000 tu. Tena unaona uweke na ule mstari wa wa na shasha kwamba nimeishia hapo. Lakini ndio maisha yetu, tunafurahi, tuna enjoy.